Yes bana, wanakuambia asiye na mdomo leo kanena. Ni nani huyo? Mimi mwenyewe nakuachia nukta uchague wewe cha kufanya, lakini Waswahili pia wanaendelea kwa kusema kwamba ukisinzia dakika moja adui yako anapata bao. Kwa namna gani? Niko hapa kujuza yale ambayo yanaendelea hivi sasa kunako anga la kimichezo mara baada ya Young Africans kutambulisha uzi wao wa nyumbani na ugenini kwa upande wa mechi ama michezo ya kimataifa. Shabiki wa Simba ndiye pekee ambaye unamuona mbele yako ni wakili msomi ambaye anakwenda kupita kama wewe ndio umetengeneza jezi za Yanga bwana.
Hata ningekuwa mimi singeweza kufikia udhalilishaji wa kiwango kile.
Kwamba kuna uzalishaji umefanyika.
Ule ni udhalilishaji. Hata ningekuwa ndio mimi nisingeweza kufikia kiwango kile. Kuwakosea wenye hela zao.
Uzi umesimama ule kabisa, wenyewe wanakuambia mzigo huo hapo.
Bwana, sasa ile mtukati ile jezi ya tatu.
Jezi ya tatu ile ya ugenini ile.
Achana ya ugenini.
Ile ni third kit ndio.
Ile ya tatu ile. Hii imechakaa au ndio ipo vile?
Nyeusi mpauko hiyo inaitwa.
Hapana ise.
Ile ni black mpauko.
Unajua tunaweza tukawa tunacheka kama mazuri, lakini kuna vitu, kuna namna wenzetu wanakosewa. Si tumewahi kuwa na shida ya jezi lakini hatujawahi kufikia kiwango hiki.
Mjafikia vile.
Ndani ya msimu yani ya kimataifa tukosee, ya ligi tukosee.
Wazee wanakuambia lakini inang'aa, jezi imependeza.
Sasa inang'aa yeye na nia kufanyia mazoezi. Kama ingekuwa labda unahitaji kuonekana usiku road work labda.
Kama reflector fulani.
Bwana, kusema ukweli watani wameua. Watani wameua.
Umekubali sasa Umekubali sasa.
Nimekubali designer kweli Sheria Ngowi alikuwa anaheshimisha.
Wanatakiwa sasa kama kwa maelezo yako inabidi sasa Young Africans wachutame sasa warejeane na Sheria Ngowi.
Na moja sababu ambazo nimezisikia kwa Sheria Ngowi, sijui kama siwezi kuthibitisha, ila ni kuto kumlipa.
Pesa zake kwa wakati nini ile?
Sio kwa wakati, malimbikizo.
Kabisa kabisa.
Maana kama mtu umlipi kwa wakati akisi unamlipa.
Kidogo angalau.
Hiyo isingeleta shida. Lakini sasa kuto kumlipa pesa zake.
Unaambiwa chukua hii ya mwaka jana, ya mwaka huu tutakupa mwakani.
Hiyo angekuwa anaendelea yule jamaa. Angekuwa anaendelea. Kwa sababu kuzipata dili za hawa wamba sio mchezo.
Ndio.
Kwa kama unazipata unawafanyia kazi yao, lakini pia wanakutangaza. Sasa kama sio kutangazwa tu unalewa sifa, ingekuwa labda bwana tulia kidogo, chukua hii ya mwakani nitakupa hivyo, angekuwa anaenda. Na imani kwamba shida ilikuwa hapo.
Yanga bwana, walisema watatangaza jezi yao Alhamisi. Sasa tunashangaa kwenye press juzi walisema hivyo. Tunashangaa leo mapema tumetufanyia surprise, tunaona mchana majira ya saa 6 uzi huu hapa. Unadhani labda wamewakimbia nyie? Maana na nyie kesho wakili si ndo siku yenu ya kutambulisha jezi zenu za kimataifa.
Mimi sijui, mimi ninachojua tu wamekimbia uwanja wa Mkapa. Wametukimbia sisi. Kwenye hapo kwenye swala la uwanja wametukimbia sisi.
Wewe unahisi wamekwepa nini?
Ila kuhusu kwamba sisi kesho tunatangaza jezi, mimi taarifa sina. Kuhusu kwamba wametukimbia kuhusu jezi, mimi taarifa sina. Mimi ninachokiona, Yanga wamekataa tu matusi ya waandishi wa habari. Yaani hiki ndio ambacho kinaingia akilini.
Wamekikataa.
Yanga wamekataa matusi ya waandishi wa habari.
Kwa maana gani sasa kwamba kesho labda zingetolewa sasa kwa pamoja?
Imagine kwamba mmeandaliwa waandishi wa habari kwamba hudhurieni tukio la uzinduzi wa jezi. Alafu ndo zinaenda kutambulishwa, zinatambulishwa kwa mfano ule mpauko ule. Wewe unategemea pale nini? Yaani kama vile mchemsho si mchemsho, supu ya samaki si supu ya samaki.
Bwana ile
Yaani haieleweki, ndimu nyingi au mchuzi, yani nyama haina mafuta.
haieleweki eleweki.
Haieleweki ile jezi. Yaani vuta picha kwamba ndo umeganda, unasubiri kwamba uposti na nini, upate habari, ndo unakutana na jezi kama zile. Wewe unategemea ungekosa kutukana tu kisirisiri kimoyo. Sio hadharani. Hadharani huwezi kutukana. Mimi naamini kuna wanayanga wengi sana wametukana kisirisiri. Bwana.
Ila Tanzania na utani mwingi sana. Mbona unacheka?
Vuta picha. Tunatoka sasa kwenye mboga mboga, tunaenda kwenye matunda matunda. Kila kitu kinachanganyika humo.
Yaani umeona kuna ile jezi ile ya njano ile ina kidude hapa. Sasa kuna jamaa akakomenti ameweka sticker anasema mbona hichi kidude kinafanana wale wanaovaa bodaboda wale, si unaonaga bodaboda wanavaa kile kadude kao.
Ndio.
Au hujaiona ile ya tatu lakini nikuonyeshe.
Nimeiona, sio bodaboda tu.
Vile vidude vinatumiwa na watu wa wahudumu wa mahoteli, sawa? Vinatumiwa na wauza matunda, vinatumiwa na mamalishe, sijui umenipata.
Ndio.
Yaani vile ni mambo mengi. Umeelewa? Laiti wangekuwa kidogo wangekiacha kile, wasingeweka.
Kile kidude wangetafuta tu kitu kingine pale.
Wangetafuta tu namna nyingine, wangeacha. Ila sasa wangeacha ile jezi inaenda kwa Mamelodi.
Ah, ndio sahihi kabisa.
Umeelewa? Copy and paste tupu. Umeelewa? Sasa waweke pale kuzuga. Kumbe wanaweka vimfuko vya kuwekea mamalishe ya kusanya hela za mpunga. Maana kila kitu kwa msimu huu Yanga kimewakataa. Ile sio jezi ya kwatoa. Wanaiuza bei gani? Mami hata bei kusema kweli sijafuatilia.
Bebe sijatizama vizuri.
Hawajataja bei jezi bei bado.
Pale si wanaandika, lakini sijapata wakati wa kusoma kwa sababu nilivyoziona nikawa na concentrate na kuzitizama ubora wake.
Wameandika bei?
Hawajaandika bado
Hata bei wenyewe hawajataja. Yaani haijulikani ile jezi itauzwa bei gani. Wengine wanasema hivi kwamba ile sio jezi official. Official inakuja. Sasa jiulize, sio jezi official, unaitangaza vipi?
ya nini ile?
Ya nini? Una maana gani? Au una testi kwamba hii ikikubalika tuondoke, kama haijakubalika wameweka akiba tutoe hii?
Au wanawasikilizia Simba watafanyaje?
Ah, daraja hilo. Hilo daraja achana nalo ndugu yangu.
Ah, toboi hapo.
Achana napo. Huko mbali. Yaani sisi tushayumba yumba. Lakini baada ya dili kuchukuliwa na Jayrutty akishirikiana na Diadora, sisi kwenye shida za jezi tushatoka. Yaani mimi nalala kwa usingizi wa pono. Nikitangaziwa tu jezi ya Simba imetoka ya kimataifa, naenda nanunua. Siulizi mbaya, siulizi kwa sababu haizi kuwa mbaya.
Au mngewazima basi hata design, mngewaruhusu wachukue ile ya pre-season, unaikumbuka ile? Mngewachukua hata bana, mtengenezeni kama hii, lakini badilisheni rangi.
Labda kwenye rangi hapo kama watasema watengeneze kama hiyo. Kwenye rangi hapo waweke vidotidoti vyekundu, tutawaruhusu. Ta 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 ta. Yaani hata kidogo kwenye vidotidoti vyekundu kwenye nini hivi au
Toboi. Nyekundu kwao ni dhambi.
Zambi mbona nani kafu wanaitumia wanaweka?
Ile mamlaka imewaforce.
Sasa na sisi mamlaka tunawaforce.
Nyie mnatuvimbiana nyie.
Sasa kama wewe umesema tuwape, si umesema tuwape jezi yetu ya pre-season?
Majirani.
Si ndio? Kwa hiyo kama tuwape na sisi naye mamlaka. Kwamba mkitaka hii sheria yetu wekeni vidotidoti vyekundu.
Sheria yetu madoti meupe.
Visiwe vyeupe wala visiwe vyekundu tu.
Nyekundu tu.
Si ndio jezi mama hiyo? Hiyo ndio rangi mama ya Simba.
Bana, nimepitia comment pia bwana, wanasema kwa nini mmemvalisha Boeli? Au mmegundua jezi zenu za mchongo?
Wamemvalisha Boeli ndio kawekwa pale.
Boeli ndio kawekwa pale, Boeli anakuja kina Pacome, lakini ndio yuko front page pale, kala uzi wake. Sio unajua Boeli kashiba shiba. Kwa jezi inaonekana imeng'aa.
Licha ya kushiba kuna namna nyingine.
Namna gani?
Inawezekana yule ndio mchezaji kwanza yupo kwa mkopo. Kwa hiyo hawezi kukataa jambo lolote analoambiwa. Sijui unanielewa?
Unaelewa?
Hawezi kukataa jambo lolote.
Lolote.
Pili, hajakubalika kihivyo mpaka sasa hivi. Ana magoli mawili, lakini kwenye hayo magoli mawili kwenye mechi zote alizocheza moja la penalti. Huwezi kumshinikiza Dube avae mazaga yale.
Atavaa lakini baadaye.
Kwenye mechi huko, lakini sio kwenye matangazo akae. Dube huwezi kumshinikiza. Dube ana misimamo. Umeelewa? Dube ana misimamo. Huwezi kumshinikiza yule bwana mdogo kwa sababu bado anawadai wamempa nusu.
Kumbe bado anawadai.
Ndugu yangu.
Ukitokea rafiki yako labda wa Yanga anakuambia kaka, mimi nimeishiwa bana. Nina 20,000 hapa, jezi yetu inauzwa 35,000, niongezee 15,000 nikachukue jezi yangu hii ya kimataifa. Si utatoa kumsaidia?
Yaani yule rafiki yangu kama kanambia vile nimnunulie sigara, kiasi kwamba kwangu mimi dhambi. Yaani siwezi kununua.
Kaka, si msaada.
Yaani siwezi kutoa hela nikijua kwamba atajutia hela yake. Yaani mimi naweza nikatoa kwa wema tu, lakini kesho kesho kutwa atajutia hiyo kitu. Kwa hiyo siwezi.
Kwa upande wa Simba.
Hilo ni kweli. Kwa sababu ukiangalia utaratibu wote huu alioviambukiza vilabu vya Tanzania ni Simba.
Usiniambie kama Simba ndo kaanza kutoa sijui jezi za kimataifa hizi.
Nani mwingine? Kuna timu kabla ya hapo walikuwa hizo hizo wanabonda nazo hizo hizo za hapa hapa changanyikeni, wakienda huko naye kwenye sikukuu wanabonda nazo hivyo hivyo.
Kumbe za ligi.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini sisi tukaja na mpango mkakati na utaratibu wetu kwamba lazima zinapokuja mechi kubwa za kimataifa tunadili kimataifa na uzinduzi wa jezi. Kwanza inatusaidia kibiashara kuongeza mapato. Pili, Sisi wana Simba, unajua sisi tunapenda mtoko. So sasa wewe mtoko kweli unaenda kutoa jezi kama hii uwape watu mtoko eh?
Watu wapendeze. Wenyewe wanauita hivyo.
Au ndio maana wakaamua kuhamisha jahazi wakalipeleka kule, kwa sababu wakiamini kwamba labda wanaenda tu kuwavishavisha watu tu.
Kwa upande kwenda Zanzibar.
Hey, sababu huwezi mwana Dar es Salaam anayejua vitu muzie.
Asi watavaa wakina Gizinga mashabiki wa Yanga.
Sasa si shabiki wenye akili wawili babu. Wewe asikudanganye mtu. Mimi nakwambia mtu kutoa hela yake. Yaani kama ulivyoniambia mimi nimuongezee shabiki wa Yanga. Hela yangu ninaiona kabisa inaenda kuteseka. Nimekuuliza wewe jezi ina rangi gani?
Ipo ya kijani.
Imechakaa?
Aziko nyingi wakili.
Jezi namba 3 ile. Imechakaa? Ndio mpya pale ndio ilivyo au imepauka?
Mpya ile. Ile ni mpya kaka.
Sasa wewe unatoa hela yako kununua ile. Yaani kabisa utoe hela yako kanunue mpauko.
Ningekuwa mwananchi mimi ningenunua.
Asikudanganye mtu. Kwa hiyo wewe ni timu gani?
Mimi Coastal Union.
Maana wanakusikia. Huu mwaka ni mwaka wa mateso.
Si nyumbani Tanga.
Yaani moja ya vitu ambavyo Yanga mwaka wanateseka ni huu. Timu mbovu,
Ndio.
Jezi mbovu, viongozi wabovu.
Viongozi wabovu wako kwenye mashirika makubwa huko ya mpira.
Shirika gani?
CAF, FIFA, mjumbe, mwenyekiti wa vilabu
Bwana wewe. Bwana sikwambie mtu bwana wewe. Hivyo vyeo hivyo vya kukandikana kandikana hivyo tuviache.
na kupeana
Huko ndio maana nimekwambia sisi tushapita. Sisi huko alishapita wakina Babla. Huwezi kumwambia Salim Abdalla Muhene saa hizi eti akachekelee cheo cha CAF cha kuteuliwa.
Wakati alishakuwepo huko na mashaka.
Sijui umeelewa? Yaani ukimrudisha kuhitaji cheo chochote, wadhifa wote CAF, anatakiwa aingie kwenye boksi la kupiga kura.
So kuteuliwa
Sio ameteuliwa, hana mpinzani, yani imechukuliwa hata jiwe halijawekwa. Wewe uniambie kwamba unaenda kutamba, unatamba nini?
kama alivyo.
Kuna vitu kama alivyochaguliwa na klabu yake. Hakuna aliyegombania naye. Sasa ile tabia inaendelea tu. Njoo huku tumekuchagua kama alivyochaguliwa.
Kwa hiyo wakili, tuambie basi neno la mwisho kwa upande wa kuwapelekea wanayanga, kwa upande wa viongozi wao ambao wametengeneza jezi kali kweli kweli kama ambavyo umeziona, kwa mashabiki pia ambao wanaisupport timu yao, unaongea la kuambia kama mwana Simba ambaye wenyewe binafsi mnatamba na Jayrutty ambaye anawaleteeni mnaita mitoko
Kwanza niseme neno moja. Hali ni ngumu sana ya kiuchumi. Hali ni ngumu mno.
ya kiuchumi.
Zile jezi mpaka saizi hawajui waziuze bei gani walizozitoa, sababu hata bei hawajaweka.
Ndio.
Kwa kama hali ni ngumu sana ya kiuchumi, wajaribu kuendana na pesa za watu, kutengeneza kitu kinachofanana na pesa anayetoa mtu. Waheshimu hawa viongozi.
Kwamba jezi zao haziendani na pesa ya mashabiki zao.
Kama mpaka saizi wanawaza hawajui wataiuza bei gani, wewe unategemea inafanana?
Itakuwa wanajua lakini hawajaweka tu wazi bado.
Huwezi kusema wanaweza wakatokea tu bana, njooni, ukifika tu ukilipa kiingilio mlangoni unakutana na jezi.
Pale Amaan Complex Zanzibar hiyo.
He! Unaweza wakaambiwa hivyo. Nakwambia wanaweza wakawaambia hivyo. Kama jezi ishatangazwa na bei haijulikani, wewe unaona kuna nini hapo? Inaweza kawa wamejiandaa kugawa bure. Kama watagawa bure kuwastiri watu, basi wanajua kabisa wanaweza wakaenda vitumbo wazi. Maana mashabiki wa Yanga hamnazo. Wanaweza wakaenda vitumbo wazi, wakafika pale, wakakutana na jezi, basi hivyo hivyo tena cha kupewa, hakina nyongeza. Umeelewa? Lakini kama watataja bei ile, kama watataja bei kuwauzia wana Yanga, I say wanatakiwa waone huruma sana. Na wana Yanga wanatakiwa waambie viongozi wao, jamani, hela ni ngumu, tutengenezeni jezi zinazofanana na hela yetu mnaoichukua. Hivi jezi ya sasa hivi za Yanga anatengeneza nani?
Bana, hawajaweka wazi. Nadhani ile ya kwanza ya ligi ilikuwa GSM. Wakaja kutoa ya pili katikati pale ina logo imeandikwa Nia.
GSM anakuwa anataka kutengeneza jezi.
Yes, ndo kapewa tenda.
Kwa walivyotoa katikati akaja Nia. Nia ni nani?
Sasa huyo hawajamweka bayana. Tunachojua sisi ni mzabuni wa jezi za Yanga alizitengeneza.
Pana shida. Ndio maana mimi nakwambia hapo pana shida.
Pana shida.
Kama mtengenezaji jezi wa Yanga hajulikani, mzabuni hajatangazwa, hawajui anatoa bei gani, acha wavae tu hayo hayo.
Manini sasa?
Hayo majezi ambayo yanatolewa. Kama wewe hujui anayekutengenezea jezi nani, uliompa tenda ya jezi nani, Inatengeneza kampuni gani? Msambazaji nani?
Na kaingia kwa gharama gani?
We hujui. Kwa gharama gani? We hujui. Hata ukitolewa gunia we vaa tu. Sasa utafanyaje? Gunia likiwekwa nembo, vaa.
Mara nyingi kunakuwa kuna vitu vibaya, lakini katika hivyo vibaya hakukosekani kimoja ambacho kidogo kitakuwa kina afadhali. Uzi wa Young Africans wa kimataifa, wa nyumbani, wa ugenini na ule watatu. Wewe kidogo upi umesema hapa kidogo angalau wamejitahidi.
Mimi kiukweli bwana siwe mnafiki, zote nimecheka na kugaragara. Sijaiona ile kwa nzuri. Unajua mimi nauza nani Mimi ni mtu wa, si unaona?
Yes,
Kwa hiyo kitu kikiwa kibaya na yani sikudanganyi.
Wewe ni mtu wa kodi wewe.
Mimi mwenyewe nawavalisha watu. Kosi mi ni pointer, ni winga.
Unajua nikiangalia hivi
Sawa eh? Kwa hiyo hakuna pointer mbovu. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba pale kuna jezi nzuri. Zote kila ninayoitoa ni hasa kwanza ilivyotoka ile away nikacheka sana, nikajua kwamba hii ndio itakuwa toleo la mwisho, lakini ilivyokuja namba 3 nikashika kichwa.
Ile black ile.
Sijaelewa kwani wewe. Acha bwana wewe, kwani black ile?
Mara nyingi jezi za Yanga zinakuwa njano, kijani na nyeusi.
Ndio nyeusi ile.
Wameififisha kidogo hivi kwa mbali.
Nyeusi. Haijulikani. Haijulikani. Yaani kwa Waswahili tunaweza tukasema unajua keze keze, unajua keze keze.
Nyeusi. Hapana.
Rangi isiyojulikana. Yaani mchanganyiko mchanganyiko.
Au tuite nyeusi mpauko.
Huwezi kuita nyeusi mpauko, mpauko mpauko, nyeusi nyeusi. We ishi tu hapo kwenye jezi namba 3 ile ya Yanga, iite keze keze.
Kwa hiyo neno la mwisho, wamefeli wamefaulu kwenye upande wa jezi?
Vibaya mno, wamefeli vibaya mno, wamefeli, haijawahi kutokea. Kaka unataka kung'ata nini?
Haina kupindisha pindisha.
Wamefeli vibaya mno. Na kama wamedanganya, wamewakosea watu.
Kama kuna zingine yani.
Sasa wewe unawezaje kutangaza kitu kwenye ukurasa wako? Tena ukurasa mama wa Yanga umetangaza ile jezi.
Alafu kesho tena Alhamisi unazindua zingine.
Maana jezi hawajataja bei, kwa hiyo inawezekana wameweka, lakini inakuingia akili wewe kama kiongozi unalenga nini yani? Ndio Simba ashatengeneza jezi zipo. Tunachosubiri tu zitangazwe ziuzwe. Na jezi zetu sisi ni bora, hata walale vitandani makaburini wawe wanatengeneza jezi kila kukicha. Wakae kwenye kiwanda, Simba akitoa watengeneze nyingine, hawezi kutufikia.
Full stop.
Jairuti na Diadora hawa watu sio wa kufananishwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ngoja nikwambie moja ya rekodi ambazo zimewekwa. Diadora wenyewe wamesema hawajawahi kuuza jezi kwenye bara la Afrika kama walivyouza jezi za msimu huu za Simba. Hawajawahi kufikia hiyo idadi. So unategemea yeye mjinga aje atoe kitu kibovu? Yaani Diadora amekwambia hivyo, alafu aje atoe kitu kibovu, yeye mjinga.
Ni ngumu.
Yule analeta jiwe, analeta jiwe zaidi ya lilotoka. Na tutainunua kama njugu. Hela tumeshaziandaa.
Wakili, mimi nikushukuru kwa siku ya leo.
Bwana usije ukasahau mwanangu. Tiketi juzi zimetangazwa, Tanzanite zimeisha. Mwana Simba, nunua tiketi ndugu yangu. Party inakuja. Party Jumapili hapo.
Inakuja. Saa 10 fulani hivi.
Uwanja ni wetu, tumeachiwa wenyewe, acha tukajimwae mwaye na tutamkanda vizuri tu.
Tatu hizo.
Zingatia.
Tatu hizo.
Tutamkanda vizuri tu. Zingatia. Lazima afe. Lazima.
Afe. Shukrani sana.
Asante.